Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Ile ya Nachechemea, lakini kuna Mapenzi ya Siri kama hivyo na nyingine nyingi sana. Nani kauona mwaka, nani kaiona kesho, zote hizo ni za Hussein Jumbe ambaye leo tupo naye na anajiita sasa hivi mtumishi. Hussein Jumbe mtumishi. Karibu sana Hussein Jumbe mtumishi.
Asante sana.
Uko super?
Yaani haina neno.
Uko safi kabisa.
Kamil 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kamili gado yani. Sawa, tunaikaika vitu fulani hapa mambo yawe sawa zaidi. Yeah. Okay. Sawa, nimesharudi sasa kwenye vibe yangu. Tunaona kuna hizo Nachechemea, Siri ya nini nini, lakini kuna ile Nani Kaiona Kesho, Nani Kaiona Mwaka. Zote naambiwa wewe ulikuwa mtunzi, ulikuwa kwenye bendi tofauti hapa.
Kweli.
Ulikuwa Toti na ulikuwa DDC Nini Man Park.
Mlimani Park. Wakati ule ikiwa inamilikiwa na shirika la uchumi na jiji DDC.
DDC yenyewe enzi hizo.
Yeah.
Ina maana ilikuwa ni tamu sana. Haukuwa na uwezo mwingine mpaka ukaendeleza Nani Kaiona Mwaka kwenye bendi ile ya vijana wa sasa.
Kama nilivyofanya kwenye talent, kuna kiapo mara tatu alafu kuna nipe muda nifikirie. Zote na lengo moja. Kwa hiyo na kule nilikuwa na lengo moja. Nani kaona mwaka, nani kaiona kesho. Yes.
Na hiyo ilikuwa ni kwa nini unafanya hivyo?
Katika kuikumbusha jamii. Ya jamii ilionizunguka, wajibu wangu mimi kuwakumbusha kupitia kipaji nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Yes.
Leo tuna mkongwe leo kwenye mziki wa dansi ama mziki wa bendi Tanzania, lakini ameongozana na kijana mwingine unaitwa YD Doze.
TY Doze. Y Doze.
TY Doze.
Yes.
Wewe nao unapiga mziki wa dansi.
Naimba mziki wa dance.
Unaimba mziki wa dansi.
Naam.
Basi hapa tutapata madini kutoka kwa mzee, bila shaka leo utakuwa umejifunza mambo mengi sana.
Sawa.
Karibu sana na msikilizaji, mtazamaji wa TBC 1. Najua unaitazama vile vile kupitia TBC 1 Jumapili saa 4 usiku, ama inawezekana Jumanne saa 8 mchana, ama siku ya Ijumaa saa 5:30 usiku. Tunasikika hapa sisi TBC FM 90.0 Dar es Salaam, lakini mikoa mingine 89.9 Singida, Tunduru, Tanga, Morogoro, zote zinapatikana hizo kwa 89.9 na nyingine nyingi sana. Kila siku ya Jumapili saa 6 mpaka saa 9 hapa hapa TBC FM. Mimi naitwa Khalid Ali Gangana. Asante sana, unaweza ukanicheki Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Gangana, ama kuandika message kwenye namba ambayo unaiona kwa ambao unatazama, lakini unatusikiliza andika sasa 0783260270 au 0736260270 TBC FM na bado. Lakini tunaona kama ilikuwa ni historia ya kweli kabisa ile Nani Kaiona Kesho, nani kaiona mwaka. Mzee wewe yalikukuta, kwa hiyo uliigiza wewe umekufa mzee.
Ya. Nani kaiona kesho? Nani kaiona kesho ni mwendelezo wa rekodi ya Nachechemea.
Okay, wewe unaenda kwa matukio wewe.
Niliugua mwaka 99 mwezi wa 10 kuanzia mwaka ule. Kipindi kile baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafariki, na mimi nilianza kuugua ugua. Lakini cha kushangaza watu hawakuja kuniona wakati wa maradhi kuja kunifariji. Lakini nilipotangazwa nimekufa, basi watu walijaa na michango ikaletwa mingi. Ndio maana nikatoa Nani Kaiona Kesho. Lile lilikuwa ni dongo kuwasema wale waliokuja kuzika badala ya kuja kuniona kipindi naumwa. Yes.
Hebu tuende kwenye tukio hapo la kujifanya kufa. Ilikuwaje? Uliwaambia tu nyumbani bana, waambie watu nimekufa, ama picha limeanza pale pale nyumbani wewe umejifanya umekufa?
Naomba kwanza unitake radhi, sikujifanya nimekufa.
Sasa wewe umekufaje sasa mzee? Kama upo hapa. Wewe ulijifanya umekufa.
Anitake radhi kwanza ili niweze kulichambua ile.
Naomba samahani mzee, hebu chambua kwanza, tupe kwanza, maana hatuelewi hapa.
Mwaka 99 mwezi wa 10 mimi nilipatwa na maradhi. Lakini yale maradhi yalinipeleka mchaka mchaka.
Pole sana.
Kipindi kile kulikuwa na rafiki yangu wa sasa hivi ametangulia mbele ya haki, alikuwa anaitwa Ahmed mpaka njia. Ahmed jitahidi sana kunipeleka hospitali.
Bwana wewe jina lilikuwa kubwa sana ile. Na amemtaja taja sana kwenye bendi.
Yes. Ni kweli. Alijitahidi kunipeleka kwenye mahospitali kadhaa wa kadha.
Medi mpaka njia.
Yes.
Hivi na Amina Chifupa walikuwa ni Okay, sawa sawa.
Mke na mume. Alinipeleka kwenye hospitali kadhaa, vipimo havionyeshi kama mimi naumwa nini, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Hatimaye familia yangu kwa kushirikiana na Cosmas Tobias Chidumule ambaye sasa hivi anamwimbia Bwana.
Chidi Hole mwamba mwenyewe. Mzee wa neema.
Yes.
Okay.
Akatoa wazo kwamba nipelekwe sehemu moja inaitwa Duga Maforoni.
Duga.
Maforoni mpakani mwa Mombasa na Tanga.
Tanga hiyo.
Yes.
Okay.
Kwamba kuna mtaalamu kule anaweza akanisaidia. Rafiki yangu Medi mpaka njia alinipeleka kule. Nilipokwenda kule nikakaa siku 11
Matibabu.
matibabu.
Mtaalamu.
Ndio.
Hiyo ni kwa mambo ya kijadi sasa.
Ndo maana yake.
Mambo kuchanjwa chanjwa.
Ndo maana yake.
Wazungu wameshindwa.
Wazungu wamechemka.
Sema uwalini mzee.
Sasa vipimo vya wazungu havionyeshi tatizo nini.
Mzungu kachungulia Microsoft sijui nini yale nini kachungulia haoni.
Madawa ya kila namna yanakwisha, kwa sababu marehemu Medi mpaka njia alikuwa rafiki zaidi ya ndugu. Na kipindi kile Mwenyezi Mungu alimjalia pesa anayo. Kwa hiyo dawa gani inatakiwa, kipimo gani kinatakiwa mimi nisipimwe. Sasa ilifika mahali ambayo hata Medi na daktari aliogopa. Ilikuwa ikifika usiku miguu yangu mimi inachemka. Dawa pekee ambayo ilikuwa inasaidia labda nipunguze maumivu ni maji baridi yanayowekwa barafu. Yale maji yanayowekwa kwenye beseni. Sasa siku moja nilipowekewa lile beseni la maji, nilivyoingiza miguu ikachemka. Ushawahi kuona watu wakizima mkaa wa moto kwa maji? Sinalia cha. Sasa na ile miguu yangu ile ikalia cha. I'm telling you the truth, nasema ukweli.
Mzee the truth kweli ama unaniambia sasa semaya hapa?
Nakwambia ukweli. Sasa ilipolia vile daktari aliruka. Akamshauri rafiki yangu Medi, akamwambia bwana, hebu nenda upande wa pili kwanza. Kwenda Tanga kule, yule mama alicheka tu. Akasema hii michezo tu, hapa ataka siku 11 atarudi nyumbani. Kweli nikakaa siku 11 nimerudi, ndo njiani nikatunga na chechemea. Lakini sasa kipindi kile karibu miezi 8, 9, 10 naugua, familia pamoja na ndugu zangu na ndugu na marafiki. Kusema ule ukweli, mimi niliuguzwa na rafiki na ndugu wa mke wangu. Ndio walioniuguza mimi. Lakini waliobaki mpaka wanamuziki wenzangu wa Sikinde wote walikataa tamaa na hawakuja kuniona. Huu ndio ukweli wenyewe ulivyo. Kwa sababu
Wewe unafikiri ya kuja kukuona kwamba makusudi ama ni kwa sababu mtu anaumwa, tutakwenda tutamcheki tu hizo nini, ama walikukatalia ukisema wamekataa kwamba kabisa jamaa mwache afe?
kuna utamaduni huu hasa kwa Watanzania. Tuko wazito sana kwenda kuona wagonjwa. Lakini kwenye michango ya harusi tuko mbele sana. Wewe fanya utafiti ndio utaliona.
Hilo ni kweli. Hilo ni kweli.
Kwa hiyo na wao walishikwa hivyo kwa sababu kile walipoambiwa, hata kwenye nyimbo ile nani kaiona kesho nimesema yote hayo. Mlipoambia ndugu yenu anaumwa kule mkasema tutakwenda kumuona kesho. Mlipopata habari ndugu yenu anaumwa, wana ndugu nyie. Mlipopata taarifa kwa mara nyingine ndugu yenu kazidiwa, leo anahitaji msaada wenu. Mkajibu kazi zimewazidi, kazi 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 zimewazidi, mtakwenda kumuona kesho. Hayo ni mambo ya kawaida hasa kwa sisi wa Tanzania.
Ndio maana ukapiga nani kaiona kesho.
Ndio maana yake. Sasa walipopata taarifa kwamba mimi nimeaga dunia, michele, masanduku yakaletwa. Yes.
Uliwaambia ndugu waseme kwamba umeaga dunia ama walisikia kwamba umekufa tu? Nani alisema kama umekufa?
Sasa kuna siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, mimi nilikuwa naumwa sana, niko ndani. Hapo sijapelekwa Duga, niko ndani. Sasa shemeji zangu, ndugu wa mke wangu, wakawa wanakuja kutoka Mbagala, wanakuja nyumbani kwangu wanalia. Kipindi hicho mke wangu mimi alikuwa yuko full time, yani alikuwa mjamzito, tumbo hilo wakati wote atajifungua. Akawaona nduguze wanakuja nyumbani kwangu wanalia.
Hapo umesema mke wako alikuwa full nini?
Alikuwa mjamzito Full time ya.
Full tank. Full table. Okay.
Umeona, so full tank, full time.
Full table, okay.
Sasa akawaona nduguze wanakuja wanalia. Kwa hiyo alipoona ndugu zake wanakuja wanalia, naye akawalaki kwa kilio.
Kwa kulia.
Akajua labda wale wanaleta taarifa ya msiba.
Msiba kutoka huko alipotoka.
Kumbe kutoka huko alikotoka. Kumbe huko alikotoka wamepata taarifa kwamba shemeji yenu kule Temeke amefariki.
Amefariki. Nani amepeleka taarifa hizo jamani tena?
Yaani ile sintofahamu ilisababishwa na mambo mawili. Amini mambo matatu. Jambo la kwanza, dunia nzima kama sio Tanzania yote walikuwa wanajua Hussein Jumbe anaumwa. Na ukizingatia kipindi kile ndio ule ugonjwa wetu wa kisasa ndio umeenea sana. Kwa hiyo kila
Ukimwi.
ndio maana yake.
Okay.
Ukiumwa tu tayari.
Alafu naye msanii. Mzee tena anaonekana kila kituo labda pana lolote.
Afu ugonjwa uonekani.
Ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Aya.
Yule tayari mwathirika. Habari zilikuwa hivyo. Umeona? Sasa hiyo nayo ilipelekea baadhi ya ndugu zangu kuja kuniona. Kwa sababu gani? Hilo lilidhihiri siku ya kikao cha mimi kupelekwa Tanga. Kaka yangu baba moja mama moja aliwaambia wanakamati wale wa kikao pale kwamba tunahangaika nini huyu mwanamuziki. Wakamuuliza una maana gani? Akasema huyu mwanamuziki bwana. Sio, unanielewa?
Muhuni. Mtu fulani wa mambo fulani.
Kwa hiyo turudi pale sasa kwenye mada kwamba ilikuwaje.
Okay.
Kwa hiyo sasa yule mke wangu alipopokea kwa kilio na wale wanandugu akajua kweli taarifa walizosikia huko ni sahihi. Kuna redio moja ilitangaza mwanamuziki mmoja amefariki, anaitwa Mobali Jumbe. Kwa sasa watu wakakamata ile neno Jumbe lile. Na kama haitoshi na pale mtaani
Na yeye ni Hussein Jumbe, kwa hiyo mtu akasikia Jumbe anajua.
na pale mtaani kulikuwa na mtu amefariki. Kwa hiyo kulikuwa na gari ya maiti inaletwa siku hiyo ya Jumapili.
Oh.
Na mimi ndo kipindi hicho tunaumwa.
Da.
Sio, unanielewa?
Nani wakuelewa?
Umeona bana? Kwa hiyo sasa dakika mbili nyingi watu wakajaa sebuleni kwangu.
Alafu hiyo sijui unanielewa umepiga kama Linux unajua yeye. Sijui anaipenda sana yeye. Twende.
Kaniiga mimi yo.
Unamjua lakini msanii Linux.
Sana, na wajua vijana wangu hao.
Okay,
Umeona? Sasa dakika mbili nyingi pale sebuleni kwangu watu wamejaa. Wanalia, mimi niko chumbani. Sasa nasikia wanalia Jumbe, Jumbe, Jumbe. Sasa mimi pale chumbani nikasema, ina maana mimi nimekufa. Sasa Waislamu wanasema ukifa watu wakilia unawasikia. Nikaona inawezekana mimi nimekufa. No laughing matter my young brother, but I'm telling you the truth.
No sana. Yo,
Kwa hiyo sasa mimi pale kitandani pale, unanielewa?
okay. No laughing. He's talking the truth.
Unanielewa? Pale kitandani pale mimi nikalala hivi. Nikaona inawezekana mimi nimekufa. Kwa hiyo na mimi nikaona sasa mimi nishakufa sasa.
Wewe mwenyewe ukajilaza sasa.
Umeona bwana? Sasa lakini mke wangu,
Hivi vitu sio vya kuchekesha unajua.
Haki ya Mungu.
true story, yani ni story ya ukweli kabisa. Sasa mke wangu kwa kushirikiana na dada yake anaitwa Sharmila, wakasema hata haya mambo yamekuwaje? Kwa hiyo ikabidi mke wangu aingie chumbani na dada yake. Sasa wakati wanakuja mimi nawaona, nikaona sasa kama hawa mimi nawaona mimi sijakufa basi. Sasa mke wangu akaanza taratibu, akafika pale karibu yangu akataka kunishika moyo.
Akushika kwanza kwamba una hema ama ni nini zile.
Sasa akataka kunishika mimi nikamkamata. Nilipomkamata leo akapiga yowe.
Katoka toka marehemu kafufuka.
Angalia kafuka.
Umeona? Nikamwambia jamani, mimi sijakufa ila anaumwa sana.
Se.
Mzee pole sana, hivi vitu sio vya kuchekesha lakini hizi story bwana.
Sasa kipindi hicho rafiki yangu, hiyo ndo sababu ya mimi kwenda kupata matibabu ya kiasili. Lakini kweli nikakaa siku 11 nimerudi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, bibi aliyokutibia yupo?
Alifariki 2005.
Bana, unamshukuru sana kwenye maisha yako.
Sana.
Bila shaka unakuwa unakwenda mara kwa mara kwenda
Alikuwa kama mama yangu mzazi. Lakini pia namshukuru sana Cosmas Tobias Chidumule.
Of course, yeah.
Alinisaidia.
Wanasemaje ulipigwa kipapai kidogo?
Sasa huko tusiende.
Wana walikupiga misumari.
Huko tusiende.
Na alikuwa ni mwanamuziki gani?
Huko tusiende.
Alikuwa anaimba, alikuwa anapiga gita.
Huko tusiende.
Mzee.
Lakini baada ya hapo ndugu zangu sasa, ndugu zangu mimi wakawa wanasema nyie kama muamini pamoja na marafiki zangu, sasa kama mimi ni yule jamaa yule kaathirika yule, subirini mke wake akijifungua.
Akaenda kupimwa.
Sasa mke wangu alipoenda kupima ile hospitali alikuwa anajifungua, alilazimishwa apime. Akaja akanishauri na mimi. Nikamwambia la, itakuwa la maana. Na mimi nikaenda nikapima. Kwa hiyo majibu yakatoka safi, mimi sio mwathirika na mke wangu sio mwathirika. Lakini wakati huo watu wanasubiri mke wangu ajifungue. Kwa hiyo alipojifungua
Kama atanyonyesha au anyonyeshi?
kwanza kabla hiyo nikapata taarifa kwamba mke wangu inabidi afanyiwe operation. Nikaona mama yangu sasa kama anafanywa operation na mimi ndo hivi tena minyenyele yeye atapona kweli huyu? Kwa hiyo kufanywa operation huyo mtoto wangu Ima sasa hivi ana miaka 19.
Yuko mzima fresh.
Aliozaliwa kipindi hicho ana miaka 19 na anasaidia, anawalea wadogo zake.
Lakini mzee, wakati unaumwa maradhi hayaonekani na stories zinaanza kusikia bwana mzee labda atakuwa ana herufi tatu huyu. Wewe mwenyewe ulikuwa unafikiria inawezekana mimi nimeokoa nini? Ulikuwa na kiwasiwasi fulani hivi.
Sasa mimi kilichonishangaza, ina maana mke wangu ndo kanipa ugonjwa.
Kwa wewe si mwanamuziki? Mke wako mwanamuziki?
Mke wangu sio mwanamuziki.
Mtu amesema kabisa wewe mwanamuziki. Sasa hapa sasa wewe na bwana uamini.
Kaka yangu pamoja mmoja alisema hivyo. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa najiamini kwamba mimi siko kwenye michepuko.
Mzee, tuseme kweli mzee.
Nakwambia ukweli, unajua namuogopa Mwenyezi.
Enzi za ujanja.
Nasema ukweli kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu.
Enzi za ujana. Lakini tunaamini kwa sababu wanasema kipimo kizuri ni hivyo. Mpaka leo upo Muda mrefu sana kwenye game, wenzako wengi ambao wamepotea, inawezekana kwa huo ugonjwa, lakini wengine si kwa huo.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli.
Kwa hiyo tunaamini maisha yako, hata wanamuziki wa sasa wanajifunza.
Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kweli.
TY, umeona mzee mpaka leo yuko fresh pamoja na misukosuko hayo.
Yes, Doze. Nimemsikia.
Nyinyi sasa hivi Instagram ukiwa na followers wako milioni 1 mzee, wewe star nini? Watoto kama wote mzee.
Mungu anusuru sana hiyo. Anusuru sana.
Utafika kama mzee na uepushana na ile ngoma kila kona ipo unajua. Yaani ukikosa kwa huyu alafu unakuwa star. Sasa hivi mambo yamebadilika kweli, utaweza?
Nitaweza. Nitaweza brother.
Utawezekana kwale?
Nitaweza.
Unajifunza nini lakini kutoka kwa mzee?
Yaani nimemsikia, nimemuelewa. Nimemuelewa kuwa kuna binadamu na watu. Yes. Ila binadamu sio wazuri.
Kuna binadamu na watu, ila binadamu sio wazuri. Kwa hiyo nani kiona kesho, hata wanamuziki wenzako hawakujua kama pia unawasema wao vile vile.
Ni kweli.
Kwa sababu walionyesha ushirikiano kwenye chorus. Wengine wakakusifu bana tuweke hii.
Kama walikuwepo.
Kumbe wala wenyewe uliwachoma. Mzee mbaya sana. Historia inaonyesha umepita Msondo, DDC, Toti. Hem, turudishe kidogo nyuma. Ulianzia wapi hapa?
Mimi bwana, fani hii ya muziki kusema ule kweli nimeanzia muda mrefu sana mtaani kwetu Temeke kule.
TMK.
Yes, kule TMK.
Kwa hiyo wewe mtoto ni wa Kizaramo wewe?
Mimi mama yangu mzazi Mzaramo, baba yangu ni Mbondei.
Okay. Ndio maana kuna maneno fulani. Alafu pia ni Mbondei mtoto Tanga.
Yeah. Sasa kule Temeke kulikuwa na mtaa Yombo, kulikuwa na bendi ya mtaani.
Balaa, eh? Uondei kwanza sehemu gani? Muheza sehemu gani?
Bonde Kivindo kijiji.
Kivindo.
Yes.
Kivindo yenyewe.
Ndio. Mambo yote huko mwanangu.
Kivindo unapita hiyo siku Kulubu, Yesu nini nini kote huko mzee.
Ndio maana yake umo umo. Sasa kule mtaani kwetu kulikuwa na bendi ilikuwa inaitwa Orchestra Caesar.
Ehe.
Sasa mimi nimejiunga nayo ile bendi nikiwa bado mwanafunzi wa shule ya msingi. Na kilichopelekea mimi kujiunga Caesar.
Ilikuwa inaitwa Orchestra Caesar.
Na kilichopelekea mimi kuingia mle kwenye fani ile ya muziki, nilikuwa nampenda sana Marijani Rajab.
Hiyo historia ya Marijani Rajab niliwahi kupita sehemu nikaambiwa wewe ulikuwa unampenda sana.
Sana.
Na nyimbo zake ulikuwa unaziimba sana.
Vibaya mno. Sasa ilikuwa inapelekea mimi naenda shuleni wakati wa half time, baba yangu mimi alininunulia kiredio. Wakati wa half time mimi nakaa na hata kwenda kula miogo au msingi.
Kwa miogo uende kupiga.
Siendi, nasikiliza nyimbo za TBC na vizia labda itapigwa nyimbo ya Marijani ya Trippers. Nikawa nakwenda kila Jumatatu, Jumapili kwenye Boogie Dance Princess pale Mnazi Mmoja.
Boogie dance.
Yes, kila Jumapili.
Ai bwana, boogie dance.
Alafu mimi nafika mapema sana. Alafu sasa ile anavaa shati yangu na kaptula yangu, lakini kipindi kile hakuna ugonjwa.
Na pensi lako hapo ulikuwa umevaa nini kipindi hiko? Ndio nguo zile za kubana kidogo. Alafu chini zimenyanyuka.
Zilikuwa zinaitwa Tina Bull. Tina, acha Pecos. Kwanza kulikuwa na Tina Bull.
Pecos mzee. Mzungu Mabala hapa alikuja ndio alikuwa anapiga Pecos. Shule ulikuwa unakatazwa sana. Wewe ulikuwa unavaa nguo gani enzi hizo?
Mimi nilikuwa navaa nguo za kawaida tu hizi ambazo tulikuwa tunaita Tina Bull. Lakini sasa hivi zimerudi tena, vijana sasa hivi mnaita modo. Ile style ilikuwa Tina Bull.
Ah, wewe mzee ulikuwa unagonga tina bu. Hiyo mzee unagonga na unavaa na mfuko sasa hivi vijana.
Ndio maana yake sasa.
Ah, mzee uko mwamba sana. Nimekubali.
Kwa hiyo sasa kule Mnazi Mmoja nilikuwa nakwenda kumuona Marijani Rajab Princess. Sasa wakati ule hakuna maradhi, si typhoid hakuna. Kwa hiyo kulikuwa na soda ilikuwa inaitwa Physics. Kidonge unanunua shilingi 30, senti 30. Kwa hiyo inategemea unataka nini, ladha gani ya Coca-Cola au Fanta au Sprite. Kwa hiyo ukishanunua kile kidonge unaweka maji kwenye glasi, unaweka kile kidonge kinachemsha.
Kwa maji
Kinachemka kile cha unapata ladha. Kwa hiyo mimi nakaa mbele kabisa, wanamuziki wakiingia mimi nawaona.
Unagonga soda. Utulie lakini soda chako cha kizushi.
Mpaka wote wakanizoea wale. Kwa sasa ilipoanzishwa ile bendi.
Vile vile twakola sasa hivi. Wewe jisikia unatia kidogo pakti unachanganya, twende kazi walete.
Kwa hiyo ile bendi ilipoanzishwa mimi ndo nikaanza nayo nikiwa bado nasoma.
Ah, kwa ulikutana na Marjan.
Yes. Sasa Marijani nimekutana naye na picha zangu anazo.
Na akakufundisha.
Alikuwa nazo picha zangu. Nimemuomba sana. Hapana. Nikawa namfuatilia, namfuatilia ndo nikaenda Sinza sasa. Sasa wakati nilivyoenda Sinza, nilipomaliza shule form 4 miaka ile. Miaka ile ukimaliza form 4 unaonekana msomi.
Ulimaliza form 4 enzi hizo?
Ndio. Ndio. Kwa hiyo sasa babangu mimi akanitafutia kazi. Nilikuwa nafanya kazi NCG Plastic kama production foreman, msimamizi wa uzalishaji. Mwanangu niliacha kazi kwa sababu nimeacha kazi kwa sababu nilikuwa nakosa muda kwenda kwenye mazoezi.
Nikasikia umeacha kazi. Okay.
Dingi akachukia sana. Akasema huyu hakuna kupewa, mzee baba akasema hakuna kupewa chakula wala kupewa mavazi.
Mzee baba mwenyewe. Digili.
Ale huo muziki wake. Sasa muziki ukawa ulipi. Sasa nilikuwa na suruali na viraka. Sasa siku moja naenda mazoezini, watoto wananicheka, huyo ameenda bwana, huyo ameenda bwana.
Mzee nikarudi nyumbani mimi nikaiba.
Umevaa draft?
Nikarudi nyumbani mimi nikaiba kichwa cha santuli kile. Zamani kulikuwa na record players. Nikaiba kichwa cha santuli, nikaiba na santuli ya John Bokelo, nikaiba na mkeka, nikaiba na ndoo ya chuma. Nikauza mimi nikakimbilia Tabora.
Da.
Ndio kisa cha kwenda Tabora Jazz mwaka 83.
Okay, kwa hiyo kutoka Siza ukaenda Tabora Jazz, afu kutoka Tabora Jazz ukaenda,
Nikaenda Musoma Mara Jazz 85.
alafu kutoka Musoma Urafiki
Nikarudi Urafiki 86, tarehe 17 mwezi wa 10 87 nikachukuliwa na Mlimani Park DDC.
DDC. Bana, DDC ndo imekuweka juu sana.
Ni kweli.
Ehe. Hivi hebu niambie kwanza pale kwenye Nani Kaiona Kesho. Haukuimba, ulitunga. Kwa nini haukuimba?
Na Sikinde. Na Sikinde nani kaona mwaka sasa.
Nani kaiona mwaka?
Sikuimba kwa sababu hapo tayari nilikuwa nishachukuliwa na Toti.
Lakini ulikuwa tayari ushatunga.
Nimeshatengeneza, nimeshafanya mazoezi.
Ah.
Kwa hiyo mimi sasa kabla tuja rekodi nikachukuliwa na Toti. Nilivyoenda Toti, ndio maana yake.
Bwana John Komba alipanda. Akatoa mpunga.
Ndio maana yake.
Mzee ukaenda kwa vijana, kwa kina Banza, kwa kina Toto Tundu wale.
Nikaenda nikataba miaka miwili. Mimi wale vijana naondoka nao. Vijana.
Na ukakaa fresh kwa sababu tulienda na Nani Kaiona Kesho, kaambia tulieni nyinyi.
Simuona hata mavazi nilikuja nao, muone ile buti pale nje. La ujana lile, sola watu wazee lile.
Ah, sio natisha sana, nimekubali sana.
Kwa hiyo vijana kina Banza nimeenda nao sawa, na wenyewe wakanikubali.
Nimekubali. Safi sana.
Nilipomaliza mkataba ndo nikatoka tena.
Ukatoka.
Yeah.
Lakini ulienda tena Msondo.
Baadaye nikaenda Msondo.
Nataka tupige story hapa za Msondo na DDC. Wewe umeanza lini sanaa? TY Doze.
Ni muda mrefu tangu 2009.
2009.
Ndio nimeanza kuimba.
Mpaka leo miaka 10.
Yes.
Unaonaje? Unafika wapi? Panaridhisha, unataka kwenda ama unataka kurudi nyuma?
Bado sana.
Kwa hiyo unataka kurudi nyuma? Unataka kuacha?
Yaani sitaki kuacha sababu ilikuwa nilitaka kuacha lakini narudishwa. Nasimama lakini bado watu wananifahamu wananisumbua. Hivyo yani mpaka sasa.
Maana of course mashabiki wanatamani wewe shule, ulikuwa una rap, ulikuwa nini, mbona ufanye nini nini nini?
Ya
Kwa nini saa nyingine unataka kuacha?
sababu nilipata management ya kwanza ambayo nilikuwa na matumaini ya kutoka mwaka 2014 Mandai Entertainment ilivyoanzishwa mwanzo kabisa.
Mandai huyo. Hivi yuko wapi huyo mamba Mandai bwana?
Entertainment. Yupo, nadhani yupo, japokuwa sio sana muda mrefu. Imeanzishwa, tulikuwa wasanii zaidi ya 300 tunafanya audition pale, yes.
Wasanii wengi sana.
Tukachukuliwa wasanii 12 na mimi ni mmoja wapo. Tukatolewa watano Ukongo Mombasa Mongo na ndege.
Mandai Bezi ilikuwa Ukonga sio Gongo Mboto.
Hata father alishakutana naye pale alikuja kipindi hicho.
Okay.
Watano katika 12 mimi ndio nilikuwa ndio kiongozi wa upande wa bendi. Tunaonyesha bendi Soiba bendi. Hata father alikuja kutusikia tukafanya lakini nyimbo haikutoka.
Kwa hiyo hapa mmekutana, mnajuana, mmekumbuka.
Kwa hiyo ni Dr. Mandai alitenga mpunga mrefu zaidi ya milioni 100 katika wasanii 12. Kuna production ya audio, video, kila kitu. Lakini alikuja kustuka milioni 30 imeondoka, hata msanii mmoja hajatoa wimbo.
Wasimamizi wamelamba.
Wamepiga.
Watu wakasema.
Dokta akaona ile swala haiwezekani. Akaamua tu kununua, akapakua hela benki yote ile, akaongeza jengo la hospitali. Kwa hiyo sasa vijana, nilikuwa na nia sana madhubuti katika watu 300 na mlofika nyinyi 12 nilikuwa mfike, lakini nimekwamishwa na watu. Kwa hiyo tukaachana. Ndipo nikapita na kurudi nyuma. Sasa ndio sehemu yenye hela. Studio naingia bila hata kuulizwa na mtu. Au sio, kamera zipo za video afu nimeshindwa. Nikatulia. Kaenda uje kumengo wengine ya masuala ya umeme, lakini baadaye nimeenda tena 2016 nikapata management nyingine. Sanisho mkataba miaka 5. Mimi nafahamu, mimi career yangu napenda sana muziki wa dance. Napenda kusikiliza sana kuimba. Ile management ilivyochukua wakaniambia mimi tukubadilishe uje kwenye Bongo Flava. Japo kuwa naimba lakini siwezi, yani sipati zile melody ambazo mimi nazifeel yani kucover yani.
Unazifeel. Lakini una bahati sana kwa sababu unaona unapata management, mikataba nini.
Sasa ule mkataba umeenda, tulikuwa wasanii watatu. Mimi, Rapsam na jamaa to Final. Alikuanza Rapsam afuate mimi aje na Lee. Sasa katikati pale akaletwa msanii mmoja hivi kuja kutusimamia. Sio nimtaje au tuachane.
Mbongo Flava.
Bongo Flava, Peter Msechu.
Nani huyo? Peter.
Aliletwa katika kampuni inaitwa Africa Music Connect. Awe ni kama vocalist kuto train. Sasa naye alivyochungulia jamaa na mtonyo akasema hapa hapa. Akaweka usio kati, ka kushoto, bosi mimi ndio kila kitu.
Ama nitangulize mimi star na ngoma nini vile.
Kwa hiyo Peter alizingua.
Aliingia kati.
Peter mwenyewe yule.
Peter Mseti kibonge yule. Kaingia kati bosi kweli akaingiza mtonyo kwanza, acha nianze mimi nikuze kampuni madogo atafuata. Bosi kaweka mtonyo wa kutosha. Alitoa nyimbo yake tu ya Kawa kama ushawahi. Ile nyimbo ilibuma, ile ilitumia gharama nyingi sana. Kwa hivyo ilivyoboom mbale ndio kwa star jamaa kaona sasa upcoming watarudishia nini?
Jamaa akasema.
Kwa hiyo mkataba tulikuwa tumesaini sisi, ndio tumempelekea yeye kwa ajili ya sign na mwanasheria wake aturudishie. Kwa hiyo alibaki nao ile ya sign zetu. Sasa sisi tukashindwa tunaenda wapi kustrike kwa nani kwa sababu mkataba hujakamilika.
Hauna saini.
Kwa hiyo ikarudisha tena nyuma ti.
Mlimind Peter.
Sasa unafanyaje brother? Maisha ndo haya muziki. Lakini ndo hivyo aliangalia nafasi yake katumia hivyo.
Sasa hivi Peter amesimama na bendi yake, amewaita.
Ana bendi yake. Hapana, huwa tunawasiliana naye, tuna chat ni vile.
Hawataki tena hata kuwa back vocal.
Tunawasiliana naye tu sana. Sana.
Yaani kukwenda kwenye kazi labda.
Na mimi bado sijahitaji kwenda kwake.
Sawa, tutapiga wimbo wako hata mzee atasikia hapa.
Okay.
Msondo na Sikinde zilikuwa zina upinzani, Simba na Yanga tunaweza kusema, zikipiga watu wanajaa, watu wanasubiri. Nafikiri ni tofauti na sasa hivi. Watakwenda lakini ni wale wa zamani ambao si wengi sana. Ni kwamba ndo hivyo kwa sababu wasanii wengi wamepotea, wamekufa, au kazi si za mara kwa mara, au mziki huu mpya umeangusha mziki wa zamani.
Kosa moja kubwa sana lililofanywa na sisi wanamuziki wa zamani ni kuto kuzalisha wapenzi wapya. Tulijisahau.
Leo umeongea kitu kimoja cha point sana.
Tumejisahau tukasahaulika.
Mzee nipe mkono kwanza. Nipe mkono.
Na mimi nimemuelewa kweli kweli na nimejifunza kitu.
Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa? Yeah. Sawa sawa. Natakiwa mzalishe wapenzi wapya. Ndio uangalie wapenzi wanataka nini. Hebu tuanze kuingiza vitu vyao hivyo. Wewe ni mmoja kati ya wazee ambao pengine wanaodharau wasanii wa sasa, hawajui kuimba, wafanye nini, muziki ulikuwa sisi bana, sisi tumepiga mboko nyingi bana.
Mimi nina ushahidi wa hilo swali lako kwamba si wadharau wanamuziki wa kisasa. Na ushahidi wa mambo haya.
Na hili.
Tukio la kwanza kijana niko naye hapa. Kuna siku mimi Dr. Mandai aliniita pale. Nikaenda. Baadaye akataka niwasikilize hii bendi. Nikakuandikieni na nyimbo moja.
Sahihi.
Nikawaandikia na nyimbo pale pale.
Sahihi.
Nikakuta wanafanya mzuri, nikawaambia hivi.
Andikia wimbo mmoja hivi, eh?
Nikamwambia Dr. Mandai, hawa vijana washike, mbona wazuri? Ndio kipindi kile kama unakumbuka dogo nani mzee Fela, nani Saidi Fella na bendi yake ya moto ndo wako juu.
Yes. Yeah.
Sasa mpinzani wa ya moto angekuwa hawa vijana.
Ilikuwa ni sisi yani kabisa.
Kwa sababu walikuwa wanapiga muziki mzuri. Nikamwambia Dr. Mandai. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba mimi si wadharau vijana wa kisasa. Lakini ushahidi wa pili, kijana Rayvanny wa Wasafi. Rayvanny mimi yeye ndo alinipigia simu. Akaniambia mzee nakuita huku Wasafi. Nakuita, sio yeye anakuja kwangu. Yeye ananiambia nakuita.
Huyu hapa huyu. Na upo picha yake moja hapa.
Sio unanielewa?
Mzee Linux nilivyokukubali.
Kanaambia mzee, kanipigia simu nakuita uje huku Wasafi. Sasa mimi ningekuwa na wadharau ningesema huyu dogo kaanza muziki juzi ananiita.
Na ile alivyokuita alikuwa mkafanye kazi ama ni nini? Ama alitaka ile copyright anataka ile siri.
Alikuwa anataka ile nyimbo ile.
Alikupa mpunga lakini kijana.
Mpunga wa ukweli.
Wa kutosha.
Alafu sasa kibaya zaidi, mimi kwenye akili yangu pale nilokuwa nayo kichwani kwangu, laiti ningeisema mimi ni tofauti na hela ulionipa wao.
Wewe ukitaja 50,000 tu.
Sasa mimi nilipofika pale wakaniambia bwana mzee, nyimbo zetu tunaitaka, kijana anataka aimbe, lakini wewe tutakushirikisha kwenye shooting. Kwenye shooting mimi nyimbo. Mzee tukupe shilingi ngapi ngapi?
Fanyeni chochote inacho.
Nyinyi bwana, nyinyi vijana wangu, nyinyi wenyewe mtanifikiria tu. Mimi kwanza nishazeeka, mtanifikiria tu. Akaniambia sasa basi anguka hapa. Sasa ilivyovuta lile draw lile, wakati anaweka pale nikasema hizi mimi sio zangu mimi.
Shilingi ngapi kwanza zilikuwa?
Wewe uchumi.
Mzee ni uchule. Basi tukategemea ipo siku mtatoa kazi pamoja uimbe naye labda hivi.
Ila la msingi tukio lile limesababisha mimi niwe na mahusiano mazuri na hawa watu. Kwa sababu hata Babu Tale mimi anapokea simu yangu jue.
Na wale.
Juzi tu nimetoka kuongea naye yeye akiwa Marekani.
Vipi kazi ya pamoja vipi? Na Rayvanny ama na msanii wa sasa wote?
Na mpango huo. Kwa sababu miongoni mwa vijana ambao na wakubali ukiacha Rayvanny, kuna dogo mmoja yule anapiga gita na kuimba yule.
Mbosso
Acha Mbosso, mwingine yule.
wa WCB?
Hapana. Huyu alikuwa
Barnaba. Barnaba.
Barnaba namkubali sana.
Unamkubali ile kinoma noma mwamba.
Sana. Alafu kuna mwimbaji mwingine wa muziki ya Bolingo hii, Mkongo yule. Alikuwa Gakudo.
Christian Bella. Mwamba naye.
Au akimba mpaka mimi nasikia mwili.
Mzee unasikia kabisa anasema yani kama
Yaani ya ndani ya moyo yani.
mzee unakunywa alikasusi. Ushakunywa alikasusi?
Sijawahi kunywa.
Nimekusikia mzee. Bwana, picha ilikuwa kwa mbali sana. Hapo ulikuwa unapiga mpunga hapa.
Mpunga.
Mbali sana hapa. Hebu iangalie kwa karibu hiyo picha mwenyewe. Unaambia hapo ulikuwa wapi mzee? Yaani ulikuwa una ufinyi hapo.
Hiyo TA hiyo.
Kwenye harusi ama nini?
TA hiyo.
Tanga kwenye harusi ama nini?
Nikifikaga kule sinatembelea madrasa natembelea nini na walika vijana nini.
Kidogo hivi, dua kidogo.
Kupata baraka zao.
Kuna gazeti moja bwana hapo lilitoka, Kinki Ki Kakere wa Mliza Hussein Jumbe. Mwanza, ulilizwa nini? Nikana jiuliza kitu gani kilikuliza?
Kwenye hii nyimbo ya mapenzi ya siri, sasa King Kiki akaingiza feeling zake. Yeye na Kakero akaingiza feeling zao. Nikajikuta unajua mimi na machozi ya karibu sana.
Kwa hiyo saa nyingine ni mbinu ambayo ulikuwa unaitumia enzi zako za ujana, kulia. Nafikiri utakuwa umelielewa swali mzee.
Labda
Nilikuwa natafuta wimbo wa Doze hapa. Tusikilize tuone una lipi la kusema, kwa sababu kuna dakika chache sana ambazo za kuweza wa Magufuli hapa kidogo, alafu tutakuja kuzungumzia unayo Talent Band,
Ule wa Magufuli eh? Yeah.
ndio.
bendi yako, na napenda sana ule wimbo wa Kiapo Mara Tatu.
Ah, sio hiyo.
Usio
Hiyo ni usafi. Hiyo ni usafi.
usafi wa mama eh? Okay, ngoja tuitafute ile ya Magufuli.
Safi ni mama. Mungu katujalia fahari yetu Tanzania.
Okay. Nimeiona hii hapa hii Magufuli. Hiyo.
Yes.
Dakika chache tu alafu
Napiga magoti paja na zote niyeni kama ishara. Nanyanyua mikono juu kukushukuru Mola kutuletea Magufuli.
zimekwenda sana. Hii itakuwa ya kusikilizika siku nyingine. Kwa nini sasa umeamua kutengeneza ngoma hii ya Magufuli?
Kwa sababu nilivyoona management zinaangusha nilikuwa nafanyaje? Ngoma ya kumzungumzia kama rais. Rais ni mtu wa watu wote. Nikaona hii itaenda tu yenyewe pasipo mimi kuumiza kichwa sana. Yaani niumiza kichwa kuingia tu studio na gharama kurekodi basi. Na ndio leo mara ya kwanza hapo nimetambulisha leo.
Okay.
Yes.
Sasa hauna bendi, upo peke yako.
Bado sina band ila natamani sana.
Lakini una mpango kuwa na bendi kwa sababu unaonekana ni mtu wa bendi sana.
Natamani sana.
Okay.
Na kitu ambacho nashukuru labda leo sababu tumekutana na father hapa. Napenda sana yenye mapenzi ya siri.
Mapenzi ya siri.
Kama anaweza akanipa ridhaa mimi nifanye cover, lakini sina cha kumlipa.
Siri ya nini? Mzee hana mpunga huyo.
Na tayari nilikuwa nimeshaanza, ni
Kijana haja hana mpunga wa Rayvanny.
kuna intro, unasikia Brother Khalid, kuna intro tayari, labda niimbe asikilize jinsi ya mwanzo ili anipe
Mpunga nao.
Sasa kuna dakika chache sana.
ridhaa. Sekri ya bolingo me makambo ya nini ye sherie sirio wenzangu mapenzi ya siri nalia liao. Hiyo ilikuwa ni intro. Kama tenipa ridhaa mimi nitaendelea mwenyewe.
Mzee vipi?
Anipe sasa hivi mashabiki wanasikiliza.
Mimi nikupe hata buku labda mzee. Buku. Buku yenyewe sina. Hatuna kitu.
Okay.
Masela tumeuawa sasa mzee unamruhusu ama nini?
Kwa mashabiki wasikilize, nashukuru sana atotamko ili nikairekodi wimbo niufanye tena.
Mimi nina mwekundu tu mmoja, alafu mambo ni mengi, nauli nini, vocha hapa, sina kitu mzee. Mwekundu huu utaua hapa ukasema.
Alhaqu habib Allah. Kila anayesema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Maana nini?
Mimi napenda sana kusema ukweli.
Na.
Vijana wangu wanawapenda. Vijana wangu wanawapenda sana, sana sana. Lakini haya ni maisha. Lazima tuiangalie nayo maisha. Huyu pesa anayo na al-bakhil adu Allah. Ukiwa mbakhili unakuwa adui wa Mwenyezi Mungu.
Bahiri.
Pesa unayo, angalia ulivyopendeza kijana.
Father.
Kijana umependeza, hebu jisachi sachi hapo. Na bwana mzee basi kanywa soda, mimi nitakupa ridhaa. Siwezi kukwambia utoe
Fanya mpango huo.
Kwa hapa sina.
kama Rayvanny. Siwezi kukwambia, ngoja kwanza, siwezi kukwambia kama Rayvanny labda utoe mamilioni, lakini wewe kijana hata ukinipa 500,000 6 mimi
Yaani sikufichi father.
Sio mbaya.
zinanitosha sana.
Mzee
Subhanallah.
Nitakupa ridhaa kwa sababu utatengeneza mamilioni ile. Ile nyimbo bado ina nguvu sana.
Basi tutaongea baadaye.
Tutaongea.
Sawa, nashukuru.
Tumalizie tutaongea baadaye.
Nashukuru.
Najua hapa hela ipo. Tutaongea.
Mzee, hem tukumbushe kidogo viwanja vya zamani ambavyo mliwahi kufanya kazi hizo.
Yeah.
Viwanja ambavyo mimi nimefanya kazi ni Msondo, nimefanya kazi vizuri na nimewaga vizuri na nashirikiana nao mpaka leo. Sikinde nimeondoka vizuri, nashirikiana nao mpaka leo.
Maeneo ya kupigia yale.
Talent Bendi kila siku za Ijumaa sisi tunakuwa Kisuma Mwembe Yanga.
Zamani mlikuwa mnapiga katika viwanja gani?
Zamani kwa mfano kama na Sikinde tulikuwa tunapiga sana DDC Kariakoo, DDC Magomeni Kondoa, DDC Keko.
Okay. Hivi ile ndio imekufa ile sigari yako wewe.
Hamna kitu.
Hapo sasa hivi pale ndio ingekuwa watu ni wengi jioni ile wanaamua bora waingie tu pale.
Hamna kitu.
Bendi nayo lakini ipo ipo.
Bendi ipo, ndio hivyo tena, maji ya asubuhi.
Da.
Maji ya asubuhi si unajua yanakuwa ya baridi.
Vipi Talent Band inaendeleaje?
Talent Bendi ipo na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tarehe 29 mwezi wa 11 2019 itakuwa siku ya Ijumaa, tunatimiza miaka 10.
Talent Band. Mnapiga lini na lini nyinyi?
Kwanza tuzungumzie hilo, tunatimiza miaka 10, tunategemea kufanya sherehe kubwa sana. Na sasa hivi tayari tumeshaingia studio, tunatoa nyimbo zetu mpya na tayari tuna album ya 7. Album ya 7 inakwenda kwa jina la Nipe Muda Nifikirie. Tumerekodi kwa mtoto mmoja mkali sana anaitwa Shomi Fabrice. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 29 sore tutazindua albamu yetu ya 7, lakini pia tutatimiza miaka 10, lakini pia mimi nitatimiza miaka 25 toka nimefunga ndoa na mke wangu huyo.
Hongera sana.
Lakini kama haitoshi tutasindikizwa siku hiyo na wana wa Msondo Ngoma Music Band.
Hongera sana.
Ya.
DDC hawapo.
DDC hawapo, nitakuwa nao Msondo Ngoma.
Msondo Ngoma. Kwa hiyo utakuwa ni balaa. Lakini unapiga wapi na wapi kwa sasa hivi?
Ratiba yangu kila siku za Alhamisi inapatikana Kisuma rangi 3, kila siku za Ijumaa Kisuma Mwembe Yanga, na kila siku za Jumamosi Kisuma Sabasaba.
Okay. Unashauri nini vijana sasa kwenye muziki wa sasa mzee? Maana wewe ni mkongwe.
Vijana mimi natoa shauri wasifanye makosa tuliyofanya sisi wazee wao, wasijisahau tu. Na huu muziki ili ufike mbali unatakiwa ujiheshimu. Yaani muziki unahitaji ni kazi moja, unatakiwa uwe na nidhamu ya hali ya juu sana. Usiringe. Kama bwana mdogo hapa anafurahi, hana maringo. Hana maringo. Lakini vijana wa sasa akipata tu nyimbo moja imechukua chati tayari kashaweka eleni sikioni, hakutambui tena. Akikuta barabarani na kumwagia maji nini, anadharau wapenzi, anawadharau watu waliomtangulia.
Hauna mpango wa kustaafu wewe?
Mpango huo nao. Mpango huo nao, na mpango wa kustaafu. Lakini kabla sijastaafu nataka nitembee Tanzania nzima kuaga wapenzi. Ya.
Pige show hizi za kwambia bana jungu na waachia vijana.
Ni kweli. Ya.
Ila kwa sasa
Nina mpango huo wa kustaafu. Mpango huo upo. Kama Mwenyezi Mungu atanipa umri kidogo hapo, na mpango wa kuzunguka Tanzania nzima.
Inshallah umepita majaribu mengi bana. Umepita majaribu mengi sana sha.
Ni kweli.
Kwa hiyo bado umri utakuwepo.
Inshallah.
Hatujapiga hapa wimbo moja hivi. Wa nifikirie ndio itakuwa mwisho kabisa sababu tuna dakika 2 hapa moja.
Sawa.
Umeshajiuliza kwa nini mama ukimwambia naomba hela huku huwa anatolea hapa asitoe kwenye pochi yake? Mara nyingi inafichwa hapa.
Najiuliza sana na sipata jibu. Nafikiri kupitia wewe unaweza kunisaidia.
Bro, swali lako la mwisho nini? Una kitu gani?
Mimi nashukuru sana, nashukuru kufika hapa, nashukuru mashabiki wangu leo wamenisikia japokuwa muda mrefu sana. Napatikana kwenye YouTube account yangu ni TYDoze, Instagram TYDoze, Facebook hivyo hivyo. Kwa namba ya simu ni 0716 630202.
Mzee Hussein Jumbe Chunganuzi anakupa hai, anakusalimia sana.
Nashukuru sana.
Unapatikana vipi? Una Instagram?
Ya, na Instagram, Twitter, YouTube.
Ah! Oyo, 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 piga kelele. Uko safi? Insta yako unahitaji?
Unajua kuwa mzee sio ndo ujisahau kabisa.
Nafsi ushajua mistake yako.
Ya.
Kwa hiyo hizi nyingine unaenda nazo.
Kwa hiyo ni kwenye Twitter Hussein Jumbe unanipata, WhatsApp unanipata Hussein Jumbe, Facebook unanipata.
WhatsApp ni namba ile ya simu yako, okay?
Ya, namba ya simu yangu ile. Lakini kwenye Facebook pia Hussein Jumbe unanipata.
Na Instagram Hussein Jumbe.
Na namba yangu ya kawaida, yes, namba yangu ya kawaida ni 0655 40 40 48.
Mimi nakupa mashavu, watu wakupigie, watu waulize issue zako zinaendeaje.
Sawa.
Shukrani sana. Ngoja nifikirie ndio tunamaliza nayo. Nashukuru sana, kila laheri. Muda umekwenda. Asante sana. Shukrani sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.